Usikii mazee nimeona Kamene Goro akiambia madem hawafai kusettle na mtu mmoja. Lakini before nikuje to terms na whatever alikuwa anaambia hao wasichana bana, mi nimesikiza hiyo video karibu mara nne. Najaribu kushangaa hii story alikuwa anawaambia, na sio najua ile wasiwasi yenye iko hapa hivi ni gani. Ni ati akisema hii story ako serious. I really wish hakuna msichana hata mmoja mwenye anatake whatever Kamene Goro anasema serious. Now Kamene Goro anasema that yeye kama msichana mwenye ako na ile age yenye ako nayo saa hizi amekam kurealize that msichana mdogo anaweza fall in love mara kadhaa, na ndio saa maana anawaambia that msichana ukiwa in those youthful ages, sana sana 20s, make sure that haujasettle na mtu mmoja, settle na watu wengi, settle na bad boy, settle na good boy, settle na a born again. Sasa sijui kama born again ndio au bado ma good boy, like yani wewe fanya aje, usisettle na mtu mmoja. We madem, hebu niulize, ukisikiza dem kama Kamene Goro akisema hivi, now niko sure of course ako na her tribe wenye wana subscribe to whatever anasema, lakini hebu niulize wewe, unaweza tuseme tu wewe hata hujaisikia Kamene Goro na sijui hata umekuwa wapi kama hujamsikia, na tuseme hujawahi msikia, ukisikiza ile advice yenye anapatia wasichana ni kitu yenye wewe unaweza fanya, like fall in love? Ati anasema ukiwa kwa hizo miaka mazee lazima experiment, ndio ukienda sasa kupatana na ule mtu wako ukuwe na experience nao. Lakini hata story yangu iko hapo. Mahali penye story yangu iko ni ati kuna a co-presenter mwenye ako naye hapo hivyo, mwenye yeye pia somehow ana agree na whatever anasema. So sijui kama presence ya Kamene Goro bana ina intimidate tu Bazenga ajibongi ile vizuri, aseme Kamene Goro anaambia wasichana upuzi. Like anasema huyu co-presenter ati msichana unaweza fanya hivyo, lakini sasa usipatiane hiyo kitu. Lakini Kamene Goro whatever anasema sidhani kama haina mambo ya kupatiana, ati date them all, don't settle for one person in your youth. Na Kamene Goro mazee ni dem ako na platform mazee ingine massive yenye anafaa kuwa anabongesha wasichana vitu zenye zina make sense. Noma sana.